Akisema leo na uno, huyu amezeeka tu. Ukisema leo kichomi, uzee tu. Ukisema leo tumbo, huyo ni uzee. Ukisema leo goti nimeshindwa kutembea, uzee tu. Hakuna uzee wa ugonjwa, na uzee sio ugonjwa. Wazee wetu wanapoumwa wanastahili kupewa matibabu sawa sawa. Peleka hospitali, aenda akatibiwe, aenda akapimwe, apewe dawa. Sasa leo hii mnasema huu uzee tu. Kama ni kichomi kinaendelea, kama ni kifua kinaendelea, kama ni kikohozi kinaendelea, kama ni nini magonjwa mengine yanaendelea. Mwisho wa siku hamwezi tena kuyatawala. Kwa nini? Kwa nini sisi kama familia lazima tusimamie maisha ya wazee wetu? Walituzaa sisi, lazima na sisi tusimamie maisha yao kwa gharama zozote tunavyoweza, tuwahudumie wazee wetu. Lakini familia zingine, hata baadhi ya wake wetu nao tunaowaoa, wengine akiona huyu ni mke wake, yeye anasema huyu ni mke wangu tu. Hata chakula saa nyingine hapewi. Ukishaondoka wewe mwanaume, hapewi hata chakula. Sio wanawake wote, baadhi ya wanawake. Sasa na sisi na nyinyi wake zetu, hilo mliangalie. Hawa ni wazazi wako tu. Wa ukweli ni wazazi wako, waliokuzaa wewe ni wazazi wako. Kwa hiyo lazima tusimame tuhakikishe kwamba familia, tunajenga familia bora, familia ambazo zinajali wazee, familia ambazo zina ustawi wa wazee wetu. Walitusimika sisi na sisi lazima tuwasimamie. Na wengine, mnakumbuka nilianzisha operation hapa ya kukamata familia ambazo mpaka leo hii tunatetea sisi mpate bei nzuri za pamba, mpate bei nzuri za choroko, lakini watu wengine mpaka leo hii wazee wako kwenye matembe. Ukienda kijana yuko kwenye nyumba ya bati, mzee yuko kwenye tembe. Tukasema tutawakamata vijana wote na wanaume wote ambao wanatelekeza familia zao kwa utaratibu huo. Unaenda kuuza pamba kule, unapitiliza kwenda kula raha. Mzee analala kwenye tembe. Familia, hata mwanamke mke wako hanunuliwi nguo, lakini wanawake wa pembeni wananunuliwa mpaka sasa. Huo nao sio usimamizi mzuri wa familia. Ni lazima sisi wanaume tutende haki kwa familia zetu. Kisesa oye! Ni lazima sisi tutende haki kwa familia zetu. Familia imehangaika kulima toka mwezi wa 11 wanalima, wa 12 wanalima, wa kwanza wanalima, wa pili wanalima, mpaka wa 4, mpaka wa 6. Pamba inaenda kuuzwa, wewe unapitiliza na hela huko huko, unaenda kuzila huko huko. Familia masikini, familia iko kwenye tembe, hatuwezi kukubali. Alafu unakalisha familia, unakalisha mpaka wazazi wako wanalala kwenye nyumba ya tembe, bakalalaga bigashije. Ulogozwela gogolala. Ambo yakolala wigashije. Ehela jali iwado. No mwako ugonge chiliwe. Nogonge. Tole watola ndani abagosha bacheneko. Kisesa oye. Kisesa oye. Kumezuka utaratibu. Kumezuka utaratibu. Na nataka hili niliseme. Kwenye mitandao huko ya kijamii, kwenye mitandao huko ya kijamii, Mpina anazuliwa mambo mengi sana. Mpina anazuliwa mambo mengi sana. Na hivi karibuni, kwanza nataka niseme, mimi sina akaunti katika mitandao ya kijamii kwa sababu zangu binafsi ninazozijua. Kama mbunge wenu, sina akaunti yoyote kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu zangu binafsi ninazozijua. Sasa kwa hivi karibuni watu wamefungua akaunti na kusema hiyo akaunti ikafunguliwa kwa jina la Luhaga Mpina, na wakaweka picha ya Luhaga Mpina, na wamekuwa wakiongea maneno yao, wakiandika maneno yao kwenye mitandao hiyo, kwa maana ya kwamba ilipotiwe kwamba ameandika Luhaga Mpina. Sasa la kwanza ninalotaka kulisema, mimi sina akaunti yoyote kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ninazozijua mwenyewe. La pili, mimi nikitaka kuishauri serikali sikimbiliaji kushauri kwenye mitandao.
Huwa nasimama hadharani hivi hivi nasema ninachotaka kukisema kwa serikali. Nikiwa ndani ya bunge nikitaka kuzungumza kuhusu rais, nataka kumshauri rais na mshauri kwa wazi na kwa jina lake. Nikitaka kumshauri waziri mkuu ndani ya bunge na mshauri kwa jina na kwa sauti na kwa sura yangu inaonekana, siendagi kuandika kwenye mitandao. Kwa hiyo hayo yanayoandikwa kwenye mitandao yapuuzwe, lakini pia ni washauri hao wa Tanzania. Ukitaka kuishauri serikali, wewe shauri tu. Kwa nini unataka utumie jina la mtu mwingine? Kama una ushauri wako mzuri, unataka kuishauri serikali, wewe ishauri. Kwa hiyo nadhani wamesikia na wameelewa, na waache utaratibu huo, na hiyo akaunti ifungwe. La pili, kwenye mitandao huko huko wamenizulia maneno mengi sana, mara lile mara lile, mara Mpina amepata ajali amekufa. Mitandao hakuna, taifa zima. Simu yangu ilikuwa imechajiwa ina full battery 100%, ilipigiwa simu mpaka ikazimika. Mpina amepata ajali amefariki. Na hii imezungumzwa sasa zaidi ya mara 4. Kila leo ninajua kuna watu wenye hila hizo. Na leo sasa nataka niseme, nimevumilia sana hayo maneno yao. Wanasema ni watu ambao hawajulikani, lakini nimechoka kuvumilia maneno hayo. Kabla sijasema hayo ninayotaka kuyasema, naomba kabla sijasema haya ninayotaka kuyasema, kabla sijasema maneno yangu, nataka nisome maandiko matakatifu. Zaburi 118 mstari wa 17 inasema, sitakufa mbali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Zaburi 118. Wale wote wanaoniombea kifo, wale wote wanaoniombea mabaya. Zaburi 118 mstari wa 17. Sitakufa mbali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Sasa nataka niseme ya kwangu. Yeyote yule atakayejishughulisha kunizuru mimi Mpina, atakayejishughulisha kutaka kuhatarisha maisha yangu mimi Mpina, atakufa yeye. Kisesa wewe. Baada ya kusema hayo, wananchi wangu, nataka niwaeleze kama nilivyosema, nitasema kwa kifupi sana, kwa sababu diwani wangu maeneo mengine ameyapitia huko na kule. Lakini ninachosema, mtakumbuka nilipoingia kuwa mbunge wa jimbo hili la Kisesa mwaka 2005. Mwaka 2005 mnakumbuka mambo yalivyokuwa, na ninashukuru leo kila mtu anafurahi maendeleo tuliyoyafanya. Nilikuta jimbo hili ni maskini sana. Jimbo hili hakuna maendeleo, hakuna barabara, hakuna umeme, hakuna maji, shule zimechakaa, kila kitu kiko ovyo ovyo. Nikaapa na nikaahidi. Nikaapa na nikaahidi, na mlinichagua nikiwa kijana mdogo tu, nimetoka chuo kikuu. Wakati huo ndio nimemaliza tu chuo kikuu Mzumbe. Nilipokuja hapa mkanichagua kuwa mbunge. Nikaapa na kuahidi kwamba sitapumzika mpaka maendeleo ya kweli yapatikane katika jimbo la Kisesa. Na hapa Kisesa, na nikaanza kujenga daraja la kwanza kabisa ile la mto Simiyu. Na nililiomba pale pale wakati wa uchaguzi. Rais wa wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete akawa anazungumza Simiyu hata akiwa Ruvuma, hata akiwa Tanga. Na alipopita tu alipoapishwa, tukajenga lile daraja. Kukiwa hakuna daraja hata moja jimbo zima.
Tumejenga madaraja zaidi ya madaraja 20, 30 katika jimbo letu. Leo hii hakuna mto unaoweza kuzuia mwananchi kwenda mahala popote. Olowi kwa muno onyama kwa mongo, mhonya kwa balogi. Akina mama waliteseka, wengine walizalia mbugani, wengine walizalia mtoni, watoto walifariki, wamekosa nafasi ya kufika kwenye hospitali kupata matibabu kwa sababu barabara ni mbovu. Leo hii kata hii yenyewe hii ya Kisesa hakuna kijiji ambacho hakina barabara. Hakuna. Tuna barabara leo, wananchi wa Ngugunu wanachagua barabara ya kwenda Ipililo. Wananchi wa Ngugunu wana barabara yao ya kwenda Ipililo, wananchi wa Kisesa wana barabara yao ya kwenda Ipililo. Yaani kila mtu na barabara yake. Hapa kutoka Mwaukoli kwenda Mwandukisesa, kwenda Mumunu, kwenda Mwabusalu ni barabara ambayo ilikuwa ukitaka kutoka Mwaukoli sasa hivi kwenda Mumunu kwenda Mwabusalu unahitaji masaa 3. Leo unatumia dakika 7. Dakika 7. Halafu leo wananchi wa kutoka Mwandukisesa kwenda Mwababili, pale Mwababili pale ndipo alipo bibi yangu kizaa mama. Nilikuwa natumia kwenda pale, unaweza ukatumia kutoka Mwandukisesa kwenda Mwababili unaweza ukatumia hata masaa 3. Leo ni dakika 3 umefika. Barabara safi ya kutoka Mwandukisesa kwenda Mwababili kwenda Ntobo kwenda Gimbagu kwenda Ntobo. Na tunachonga barabara nyingine ya kutokea Mwaburutagu kuja Mwashata, kutoka Mwashata kuja Mwabuma, kutoka Mwabuma kuja Ntobo, na kutoka Ntobo kwenda Kisesa bila kufika Mwaukoli. Yaani unaweza ukaambao ukatoka Kisesa ukaenda Ntobo, ukaenda Mwabuma, ukaenda Mwashata, ukaenda Mwaburutagu, ukaenda Mwamongo, ukaenda Matale, ukaenda Matale, ukaenda Sakasaka, ukaenda Machimu, ukaenda Ming'ongwa, ukaenda Dagwisha, ukaenda Nyanza, ukaenda Mwamashimba, ukaenda Mbugabanya, ukaenda Semu, ukaenda Changanyikeni, ukaungana ukataka unakokwenda. Barabara ilikuwa moja tu. Leo kutoka hapa kwenda Ngugunu kuteleza tu. Meneja hapa amesema baadhi ya changamoto zilizopo za barabara, baadhi ya changamoto zilizopo za barabara tunazishughulikia na hela zipo, kila kitu. Wananchi wangu wa Ntobo walikuwa wanasema barabara letu bado halijawekwa moram. Meneja amewaambia hapa na fedha tumeshatenga. Tutawekwa moram, litapitika muda wote. Lakini hata barabara lenyewe la Mwababili hili lilikuwa na changamoto kidogo, tumetenga fedha na lenyewe litarekebishwa, maeneo yote ya marekebisho ili ipitike muda wote. Lakini barabara hii ya kutoka Mwaukoli kwenda Mwandukisesa kwenda Mwabusalu ikaende Mwanduitinje, Mwagai, Itinje kwenda Kabondo, yenyewe inapandishwa hadhi inakuwa ya mkoa, na hivyo itaanza kushughulikiwa na TANROADS. Hawa TANROADS na wenyewe mmeona barabara, madaraja haya yote tuliyoyachonga. Tumeona madaraja yote haya walioyajenga. Barabara hii ya kutoka Kisesa mpaka Ngoboko Junction kilomita 71, madaraja yake ambayo yako zaidi ya 15 yote yamejengwa kwa viwango vikubwa na yanapitika muda wote. Hakuna tena. Na sasa lami. Lami nayo iko kwenye mpango kutoka Bariadi ipite hapa, ipite Kisesa, pite Mwaukoli, iende Mwandoya, ikaende Mwanuzi, iende kote kule. Lakini hiyo ni miundombinu tu ya barabara. Na hapo kuna barabara zingine ihado pale wamesema walimu pale, barabara ya kutoka Kisesa kwenda sekondari ilichongwa mara moja. Wanafunzi wale, kwa hiyo tunataka tu kumwaga mola pale ili ipitike muda wote. Lakini pia tuka barabara nyingine ya kwenda pale shule ya msingi Mwaukoli, shule ya sekondari Mwaukoli. Tunataka taasisi zote za umma zifikiwe na barabara tena za uhakika za kupitia. Tukuchonge barabara, kimbiza tuchonge na kirulu. Tukuchonga na mabarabara akutengera nobasheke mkaya dologe gamalo kuzenga. Sasa barabara zimechongwa kila sehemu. Na sisi tunapongezwa jimbo la Kisesa kwa kujenga barabara vizuri, Kwa kujenga madaraja vizuri. Na hilo ndugu zangu nataka niwaambie, mnaponiona bungeni nakuwa mkali sana. Nataka hizi fedha za umma ziwasaidie wananchi, sio kuliwa na watu. Sasa mimi wananchi wangu wanataka barabara huku, wanataka shule, wanataka maji, alafu fedha zinaenda kutafunwa tu na baadhi ya watu kule. Mnataka nikawapigia makofi hao watu kwa kumwogopa nani? Leo mheshimiwa hapa amewaambia kwenye idara mbili tu ya elimu na afya, idara hizi mbili zilizokuja kwenye kata ya Kisesa, fedha zilizokuja kwenye hii kata ya Kisesa ni bilioni 2. Bilioni 2. Bilioni 2 maana yake ni milioni 2,000. Bilioni 2 maana yake ni milioni 2,000. Sasa pale sekondari yetu ya Kisesa tunaifanya kuwa high school. Tunaboresha shule, madarasa pale Togo, shule za msingi zote. Tumejenga shule mpya ya Mwandukisesa Ikindiro. Tumejenga shule mpya ya msingi ya Mababili kwa mabilioni ya fedha. Zahanati tumejenga odi hapa, tunaendelea kuboresha na tunaanza ujenzi wa nyumba ya watumishi Maukoli kule Mwandukisesa. Ile amesema diwani hapa kwamba zahanati hiyo haijafunguliwa, pamoja na kwamba ina kila kitu mpaka sasa hivi haijafunguliwa. Tumejenga ile zahanati miaka mingi sana. Wananchi wametoa mchango, mbunge ametoa mchango, diwani, nani, tumehangaika mpaka imefikia hapo ilipofikia. Leo tuna nyumba ya mganga, tuna zahanati iliyokamilika, madaktari tunao. Sasa nasema tarehe 30 mwezi huu, leo tuko tarehe 25, tarehe 30 mwezi huu zahanati hiyo iwe imefunguliwa na inatoa huduma. Hatuwezi hilo kuendelea kuliruhusu. Leo hii wagonjwa wanapata magonjwa, pengine magonjwa ya mlipuko, watoke huko Mwandukisesa huko kilomita 10 kufuata matibabu Maukoli. Zahanati wanayo hapo hapo, madaktari wapo. Sababu za kufanya hivyo ni nini? Mtobo tunajenga zahanati, Ngugunu tunajenga zahanati, na baada ya muda mfupi tunatamani ifikapo mwaka kesho katika kata hii ya Kisesa kisiwepo kijiji hata kimoja ambacho hakina zahanati. Mapungufu yaliyopo kwa ajili ya kukamilisha zile zahanati, zahanati ya Ngugunu na zahanati ya Togo, tutaendelea kutafuta fedha kwa haraka iwezekanavyo, zahanati hizo zikakamilike ili wananchi wetu waweze kupata huduma kwa urahisi zaidi. Jambo lingine ni swala la umeme. Swala la umeme, vijiji vyote mpaka sasa hivi vina umeme, vijiji vyote vya kata hii. Lakini kuna vitongoji vikubwa ambavyo havina umeme kama Mwababili. Katika mpango huu wa vijiji 15, wa vitongoji 15, Mwababili imo, na ujenzi unaanza mwezi huu unaokuja. Tutaanza kujenga kwenye vitongoji vyote 15 vilivyomo kwenye jimbo la Kisesa, ikiwemo Mwababili na maeneo mengine ambayo yanahitaji kuboresha umeme, tutatekeleza. Maji, tunao mtandao wa maji ambao umejengwa hapa Maukoli. Tunataka maji hayo yakasambae kwenye vijiji vyote vya kata hii, na tutaendelea kufanya hivyo na kuhakikisha kwamba huu mtandao unapanuliwa na unaboreshwa wa maji wa kata hii ya kata hii ya Kisesa unapanuliwa ili uweze kutumika vizuri na uweze kuwafikia wananchi wengi. Natambua shule nyingi hazina maji, na hata inapotokea changamoto kidogo ya maji wanapata changamoto. Kwa hiyo tumesema kwamba shule za msingi zote pamoja na sekondari, pamoja na mradi wa bomba tulio nao, tutakuwa na visima vya maji ambavyo vitasaidia pia kusapoti pale ambako kuna changamoto yoyote imejitokeza. Sesa oye! Changamoto za watumishi wetu tutaendelea kuzipigania, tutaendelea kuzitatua ili waendelee kutoa huduma vizuri kwenye maeneo yao ya kazi. Changamoto za kilimo na mifugo, tunajua kwamba Jimbo hili ni la wakulima, jimbo hili ni la wafugaji. Ukitatua changamoto za kilimo, umetatua changamoto za wananchi wote wa jimbo la Kisesa, umesaidia uchumi wao. Sasa tunazo changamoto nyingi za mifugo, za ukosefu wa malisho, ukosefu wa maji kwa ajili ya mifugo, ukosefu wa dawa. Mmesikia mikakati ya serikali juu ya chanjo inayokuja, mmesikia mkakati wa serikali juu ya kuogesha mifugo yenu, na sisi tutasimamia mikakati hiyo ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu mna mifugo salama yenye afya kwa ajili ya biashara, yenye afya kwa ajili ya kitoweo. Kilimo. Kwenye kilimo bado tuna changamoto, na mimi nakiri kabisa bado tuna changamoto nyingi kwenye kilimo, kwa sababu moja, kwa mfano kilimo cha mazao ya nafaka, mahindi. Mahindi mbegu inapatikana kwa bei kubwa sana. Kilo moja ya mbegu inauzwa kati ya shilingi 7,000 mpaka 10,000 kilo moja, wakati kilo ya mahindi yanayoenda kulimwa inauzwa kwa shilingi 500 mpaka 1,000. Mbegu 7,000 mpaka 10,000. Mahindi yanayozalishwa 500 mpaka 1,000. Hapo mnaelewa nini? Hapo mnaelewa nini? Yaani utaratibu wa kulima, kama ni shamba ni hilo hilo, kama ni palizi ni hizo hizo, kama ni matumizi ya trekta ni hayo hayo, kama ni matumizi ya dawa ni hayo hayo. Nini kinachozifanya hizi mbegu ziuzwe kwa bei kubwa hivyo kama sio ubepari na unyonyaji wa wakulima? Na nani anayeruhusu hayo? 7,000 kwa 10,000. Na baadhi ya mbegu zinazalishwa na baadhi ya taasisi zetu ambazo tunalipa mpaka ruzuku. Tunalipa mpaka ruzuku. Wanatuuziaje mbegu kwa shilingi 7,000? Wanatuuziaje mbegu kwa shilingi 10,000? Kamfuko kamoja 14, kamfuko kamoja 20,000. Mimi naamini kwa sababu pamoja na changamoto zote za mbegu, za kuiandaa mbegu, haiwezi kulingana na mbegu ya kawaida, lakini haiwezi kulingana na mahindi ya kawaida. Lakini kama mahindi ya kawaida yanauzwa shilingi 1,000 kwa kilo, basi mbegu ingeuzwa 2,000, sio 7,000 na sio 10,000. 10,000 hiyo ni upigaji tu, na hakuna uhalali wala uthibitisho wa kwa nini mbegu wananchi wauziwe kilo 7,000. Na lazima hao wanaotengeneza, nenda kawaulize hawa wanaolima mbegu na nani tu, itakuwa watu fulani, mtandao fulani wa wizi tu. Lakini ukifika kwenye mazao ya wananchi, hakuna anayesimamia bei zao. Ikifika kwenye kundi fulani, nenda kaulize anayelima mbegu kama ni mkulima wa kawaida. Lakini ikifika kwa mkulima wa kawaida, leo mahindi gunia moja shilingi 50. Gunia moja shilingi 50. Shilingi 50,000. Wakati lile gunia la mbegu kama kilo moja inauzwa shilingi elfu, kilo moja inauzwa 7,000. Inauzwa 7,000. Mara 100 ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 7 gunia moja. Kama sikosei hesabu hapa. 700,000. Ngoja tusikosee hesabu. Tuende kabisa vizuri. 7,000. Sawa? Kilo moja. Kilo 100 ni shilingi ngapi? 700,000. Gunia moja la kilo 100, si ndio? Wakati la mwananchi limeuzwa kwa shilingi 50,000 gunia au 70,000 gunia, lakini la mbegu iwe mara 10 yake, milioni laki ngapi? 700,000. Sasa hapo tuna kilimo jamani. Haya, twende kwenye madawa. Madawa na mbegu za pamba. Madawa na mbegu za pamba.
Kwanza tukaambiwa kwamba, na tukapitisha mle bungeni kwamba wananchi watapata mbolea bure. Wangapi hapa walioletewa mbolea? Wanyoshe mkono. Hakuna mkulima hata mmoja. Kama Watanzania wote tuliambiwa kwamba mbolea zitakuwa za bure, kwa nini hapa hakuna mwananchi aliyeletewa mbolea? La pili, kwenye kilo ya pamba unakatwa 300. Maanake ukiuza mkokoteni mmoja wenye kilo 700, wenye kilo 1000, unakuwa umekatwa shilingi 300,000. Mkokoteni mmoja laki ngapi? Una mikokoteni mitano, unakatwa 1,000,000 na laki ngapi? Wangapi walioletewa mbegu na dawa zenye thamani hiyo? Kwanza la kwanza, mbegu zinachelewa na dawa zinachelewa. Lakini la pili, unapewa mbegu na dawa ambazo hazilingani na thamani ya fedha ulizokatwa. Sasa hizo fedha zilizokatwa zimeenda wapi? Zimeenda wapi? Bei ya pamba. Bei ya pamba kwanza umekatwa sasa hivi ni shilingi 1600 bei, si ndio? 1000 mia ngapi? 1600. Ukijumulisha uliokatwa, maanake mlistahili mnunuliwe kwa 1900. Unaletewa makato ambayo mwisho wa siku bei ya pamba inakuwa iko chini tu. Bei ya pamba inakuwa iko chini tu. Watu wamekata, mwisho wa siku hawaangalii, wamekukata shilingi 1,000,000, unaletewa dawa na mbegu za shilingi 300,000. Hauna hata mahala pa kwenda kulalamika wala kwenda kuuliza. Sasa hawa mawaziri hawa, ndugu zangu, nikacheke nao bungeni? Mimi kabisa MPINA, mtoto wa wakulima, nikacheke na wabunge na mawaziri wa hivyo? Eti nikihoji hayo mimi ni mbaya? Eti niogope kuyahoji hayo? Eti watanisimamisha ubunge, niogope hayo? Si bora wanifukuze kabisa. Mimi wananchi wangu mlinichagua nyinyi kuwa mbunge wa bunge, niwe miongoni mwa wabunge nikiwa kijana mdogo, hata miaka 30 ilikuwa haijafika, mkanichagua kuwa mbunge. Ninayoamini kwenye moyo wangu ya kuwatumikia nyinyi, siwezi kuwasaliti, siwezi kumsaliti Mungu wangu kuwa mnafiki katika shughuli ambazo niliapa kuzitumikia. Tutaendelea kuhakikisha kwamba mawaziri wa hivyo tunawadhibiti, fedha za umma tunazidhibiti, fedha za umma zitumike kwa ajili ya Watanzania, kwa maslahi ya Watanzania, na hatutakubali kuchezewa fedha za umma. Mna wabunge wenu, tuende humo bungeni tukawe wanafiki. Waziri anakuja ameua bei ya pamba, tumpigie makofi. Waziri anakuja bungeni ameua bei ya choroko, ameua bei ya ufuta, ameua bei ya mbaazi, ameua masoko ya mazao. Halafu mimi niingie bungeni nikampigie makofi? Sitafanya hivyo. Sitafanya hivyo. Kuna Kisesa oye! Kisesa oye! Kisesa oye! Wazazi wangu wa Kisesa, wazazi wangu wananchi wa Kisesa, tutaendelea kuyapigania maendeleo vijana wenu hawa. Tutaendelea kuyapigania maendeleo haya bila kuchoka na kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana na fedha hata kidogo za wananchi zinazopatikana zinasimamiwa vizuri, zinatumika vizuri. Fedha zinazopatikana za nchi hii hatutaziruhusu zichezewe na mtu. Mafisadi wote, mafisadi wote, wala rushwa wote, wezi wote, majambazi wote, wote watakamatwa Na watachukuliwa hatua na fedha za wananchi zitarejea zije zilete maendeleo. Na wengine wamekuwa wakijificha, wanajificha kwenye CCM. Anafanya rushwa zake, anakimbilia kwenye ubavu wa CCM. Ukimsema eti umeisema CCM. Nani aliyewaambia kwamba CCM ni pango la wanyang'anyi? Nani aliyewaambia kwamba CCM ni pango la wanyang'anyi? CCM imekataa rushwa, CCM imekataa dhuluma, CCM imekataa wizi, CCM imekataa ufisadi. Ukisoma katiba ya CCM ni kwenye utangulizi tu imeyakataa mambo hayo. Sasa wewe unakimbilia kwenye kichaka cha CCM. Na wengine wanasema Mpina atafukuzwa CCM. Hivi CCM ifukuze jembe kama Mpina, imfukuze impeleke wapi? Yaani mimi nifukuzwe kwa kuwasema hadharani wezi? Mimi nifukuzwe kwa kukataa wananchi kudhulumiwa? Nikataa, mimi nikataa wananchi kudhulumiwa. Wafugaji kule walikuwa wanakamatwa wafugaji, mifugo inauawa, wananchi wanapigwa risasi, wananchi wanaonewa. Nikaingia bungeni nikamwambia waziri mkuu, kama huwezi kuwasimamia watendaji wa serikali jiuzuru wewe. Maana hatuwezi kuwa na watumishi wa umma ambao wanakiuka utawala bora, wanakiuka misingi ya sheria. Kiongozi mkuu anayewasimamia hachukui hatua, na kama hachukui hatua maana yake kwamba yeye anayasapoti hayo. Halafu mnasema watu wanauawa, unasema tucheke, tufurahi. Haya, Mpina na stress. Mpina na stress. Wewe unataka mimi nisiwe na stress niwe na nini? Kama wananchi mazao yao yameminywa bei, wananchi hawana bei, wanalima wanakuwa masikini kila siku. Mifugo yao haina bei, mazao yao haina bei. Wengine baadhi ya watendaji wasio waaminifu wanaenda kuwaua kwenye misitu huko, ng'ombe zao zinapigwa risasi na wao wanapigwa risasi. Wewe mwakilishi wa wananchi utakuwa sawa sawa? Mwanao ulitaka mpaka apigwe mwanao risasi ndio ujue kwamba mambo haya ni mabaya? Hasa naongeza, anasimama mbunge kabisa wa wananchi ndani ya bunge. Huyu Mpina ana stress. Sasa unataka awe na niwe na nini? Yaani unataka niwe na nini? Wananchi wangu wamepigwa risasi, wameuawa. Wengine wameshinda kesi mahakamani, ng'ombe zao wameshinda kesi mahakamani, mahakama ikawapa tuzo, wapewe ng'ombe zao, hawapewi ng'ombe zao. Wewe unataka mimi nicheke? Unataka nifurahi? Kwa hiyo mpaka unajiuliza, mbunge huyo wa wananchi kweli au ni matapeli yaliyoteuliwa kuingia bungeni? Wewe unataka mimi niingie bungeni niende kucheka mle? Kisesa oye! Kisesa oye! Wananchi wangu, tutaipongeza serikali mahala ilipofanya vizuri. Serikali itakosolewa mahali ilipofanya vibaya, tena kwa wazi kwenye mkutano wa hadhara kama hivi. Na mimi sijifichi katika kusema ukweli. Sasa na wapinzani hapa baadhi ya watiania wanazunguka huku na huku, Mpina atafutwa jina. Kwanza anasema, wanaulizwa, ehe, wewe unagombea ubunge? Mimi nagombea ubunge jimbo la Kisesa. Si unajua kuna mashine Mpina, utaweza kupambana naye? Yo, huyo atafutwa jina. Ololioke chogofutwa wewe tagine. Hivyo bebe engosha na bogosha boko ugalinde mpaka lina lifutwe ukugombela dolo lengosha. Kisesa oye! Kisesa oye! Olengosha na bogosha boko ugalinde lina gofutwa. Yabona gwese yani yeseba tere mangwisangalo kumba ngobo lyagoduta lyagoduta Magufuli lyagoduta lyagoduta Samia Lyagoduta mwana MPINA, lyagoduta Magolo, lyagoduta CCM. Kisesa oye! Kisesa oye! Babyaji bane, babyaji bane, nalimuhagisa giki, kama ni mbunge mnaye, kama ni mbunge mnaye, na mnaona hata kijana wangu hapa diwani, mnaona kazi kubwa ambazo tunazifanya. Mheshimiwa Rais, mnaona kazi kubwa tunazozifanya. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema hapa, tumetaja mafanikio makubwa yaliyofanywa na serikali ya serikali yetu hii ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na mengine yaliyofanyika kwenye awamu zilizopita. Tumesema pia juu ya changamoto ambazo bado zinalikabili jimbo letu. Hizi changamoto zote zilizopo hizi tutaendelea kuzipigania, tutaendelea kuzitatua moja baada ya nyingine. Kwa mfano huku kwenye kilimo huku ambako ndiko tunakohujumiwa kwa kiwango kikubwa, tutafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wananufaika na kilimo wanachokiendesha. Kisesa oye! Kisesa oye! Wangapi wanaosema kwamba wataendelea kuwaunga mkono vijana wao katika jitihada hizi za maendeleo ambazo wanaendelea nazo? Wangapi ambao wanasema kwamba wataendelea kuunga mkono pamoja na changamoto hizi tulizo nazo ambazo hizi nazo tutaendelea kuzitatua? Kama haya tumeyaweza kuyatatua, kama haya tumeweza kuyatatua, hatuwezi kushindwa haya kuyatatua. Yalikuwepo mambo magumu zaidi ya haya tuliyatatua. Hivyo hatuwezi tena kushindwa kuyatatua haya mengine ambayo yaliyobaki. Walikuwa wanazungumza nilipotoka pale kwenye uwaziri wa mifugo na uvuvi, nilipotoka pale kwenye uwaziri wa mifugo na uvuvi, wale waliokuwa wanafanya uvuvi haramu walishangilia, wakala sherehe kwamba MPINA ameondoka. Kisesa oye! Kisesa oye! Nilipoondoka uwaziri wa mifugo na uvuvi, wale wavuvi haramu na wale waliokuwa wanafanya biashara za magendo ya mazao ya mifugo wote walifurahi. Walifurahi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilikataa kuvua kwa nyavu haramu, kwa sababu ukivua kwa nyavu haramu, ukivua kwa mabomu, samaki watakwisha majini, na wakishaisha hakuna atakayenufaika. Na sheria ikawa inakataza kufanya uvuvi haramu. Nikasimamia sheria, samaki wakaongezeka matani kwa matani. Wakati naingia uwaziri wa mifugo, wakati naingia uwaziri kuwa waziri wa uvuvi, samaki wazazi katika ziwa Victoria walikuwa wamebaki asilimia 0.4. Kama samaki wamebaki asilimia 0.4, maanake lile ziwa lilikuwa linaenda kuwa bwawa la kuogelea. 0.4. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ananiteua kuwa waziri wa uvuvi, ilikuwa imebaki 0.4. Nimeondoka ikiwa asilimia 5.2. Asilimia 5.2, kiwango kinachotakiwa kinatakiwa kiwa asilimia 3.
Mimi niliondoka ikiwa 5.2%. Samaki wanaofaa kuvuliwa walikuwa wamebaki 3.3%. Mpaka naondoka walikuwa 33% wanaofaa kuvuliwa. Samaki wachanga kwenye ziwa walikuwa 96%. Mpaka naondoka samaki wachanga walikuwa wamepungua mpaka 60% na wananchi samaki wakaongezeka, wananchi wakapata samaki wengi. Kule ukanda wa bahari walikuwa wanavua kwa kutumia mabomu, kila dakika moja lilipuka bomu. Kuna wananchi wengi walipoteza maisha katika shingo, katika mikono, wamekuwa vilema mpaka leo. Kwa watu waliokuwa wanavulia kwa mabomu, wanaua watu, wanaua samaki. Wewe unaenda kuvua tu, huna hili huna lile, unaenda kukutana na bomu linakutumbukiza humo humo. Watanzania wengi wamefia ndani ya bahari ya Hindi kwa mabomu yaliyokuwa yanatekwa na wavuvi haramu, wamepoteza maisha, wamekuwa walemavu. Nikasimama nikasema hakuna mabomu kwenye bahari yetu. Nikasimamia sheria, hakuna mpaka naondoka. Uvuvi wa mabomu ulikuwa sufuri. Leo hii furahi, akasema Mpina ameondoka, na wengine kila leo wananizulia maneno, mara anapima samaki kwa rula. Unataka samaki apimwe kwa nini? Samaki, kipimo cha samaki ni urefu. Ukomavu wa samaki unapimwa kwa urefu, na urefu maanake utatumia rula, utatumia vernier calipers, utatumia tape measure. Zote hizo ni CI unit za vipimo, zote hizo ni vipimo vya urefu. Sasa mtu anasimama mpaka wengine kabisa anasimama bungeni anazungumza alipima samaki kwa rula. Ulitaka apime kwa nini? Kwa kipimo gani? Sheria imeitaja rula ni moja ya vipimo vya kupima samaki. Imetaja vernier calipers, imetaja tape measure kwa sababu tunapima urefu. Kwenye samaki aina ya sangara tunasema asivuliwe wa chini ya sentimita 50. Ukimvua wa chini ya sentimita 50 unakuwa umevua samaki mchanga ambaye tunamhitaji azae na akue ili tunufaike na mazao yake. Tunataka uvue wa sentimita 50 na kuendelea. Wakashangilia. Mpina alipoondoka wakashangilia. Wengine wanageuza alichoma nyavu. Mimi sikuchoma nyavu, mimi nilichoma nyavu haramu. Na nyavu zile zilichomwa kwa sababu sheria inasema nyavu haramu zikikamatwa zinachomwa kwa sababu hazina matumizi mengine. Sasa walikuwepo mpaka baadhi ya wabunge wavuvi haramu wanaendelea mpaka leo hii kuzungumza mambo ya uvuvi haramu ndani ya bunge. Lakini leo hii samaki Ziwa Tanganyika limefungwa, hakuna samaki, uvuvi haramu umetamalaki. Leo Ziwa Victoria na lenyewe litafungwa, samaki hakuna. Samaki waliokuwa wanauzwa kilo moja shilingi 5,000 leo wanauzwa 12,000, 15,000. Samaki sasa hivi imekuwa ni chakula cha anasa, huwezi kuinunua masikini. Wameachia rasilimali za Watanzania zimeharibika, zimetoweka. Wananchi waliokuwa wanategemea samaki, waliokuwa wanategemea biashara ya samaki sasa hivi hawapati. Kisesa oye! Kisesa oye! Kwa hiyo tunaposema usimamizi wa rasilimali za umma tunazisimamia kweli kweli. Wengine wanasema Mpina alichoma vifaranga. Alichoma vifaranga. Vifaranga vinavyozungumzwa kila siku kwamba Mpina alichoma vifaranga. Vifaranga vile vilikuwa vinaingia nchini kwetu, havijulikani vimetoka nchi gani, havina mwenyewe. Sheria yetu ndani ya nchi hairuhusu aina ya ndege yoyote kuingia nchini.
Mpaka kwa kibali. Utajuaje? Yawezekana wale vifaranga walikuwa na magonjwa, na sheria ya kwetu ya ndani ya nchi inazuia uingizaji wa aina ya ndege yoyote kuingia nchini, inazuia. Na inataka hata ikitaka wale ndege waingie, lazima wao wamepimwa na wana vibali na wana cheti cha afya cha kuthibitisha ubora wao na usalama wao. Sasa wale vifaranga walioingia nchini kwetu, kwanza hawakuwa na mwenyewe, hawakuwa na mwenyewe, hawakuwa na cheti cha afya, hawakuwa wamepimwa. Ulitegemea hawa wataalamu wa Wizara ya Kilimo, wa Wizara ya Mifugo wafanye nini? Sheria inasema ukikutana na wanyama wa aina hivyo wateketezwe. Kama yupo mwenyewe warudishwe walikotoka. Sasa mambo mawili yalikuwepo. Zaidi ya hao vifaranga 600 walikuwa hawana mwenyewe. Kwanza hujui kama ni vifaranga vya kuku au ni vifaranga vya aina gani. Unaweza ukaruhusu wewe kama waziri ukawaingiza ndani ya